Ucheshi kidogo, ucheshi kidogo.
Cheketua, chekecha, chekecha.
Mimi nageuka, me, who? You. I was like, oh yeah.
Siasa zimo.
Samuel Sita.
Sanaa vipi?
Siangaliagi movie za kibongo. Hapana, siwezi.
Na uzushi kama kawa.
Ai nendana. Ai bwana, mtu achane naye.
Tunachukiana kwa sababu hatujajuana na hatujuani kwa sababu tunatengana.
Karibu tena mtazamaji wa Kikaangoni. Tumerudi tena baada ya kuwa na tatizo kidogo la kiufundi. Tunaendelea na Kikaangoni yetu. Bibi Irene Uwoya yuko hapa. Najua Irene Uwoya ni jina ambalo limesikika muda mrefu tangu wakati ule unashiriki umisi 2006 ile. 2006, lakini mpaka leo umeendelea kubaki juu pale. Unaweza kutupa siri ya kuweza kubaki pale, maana kati ya Miss Tanzania ambayo hawajapotea naweza nikahesabu ni wachache sana, labda wewe, Wema na wengineo. Naweza kutuambia siri sana sana iliyosababisha ukabaki mpaka leo. Nini?
Kujitambua tu.
Kujitambua vipi?
Kujitambua we ni nani, unataka nini na nini malengo yako. Ukishajua hiyo huwezi kupotea.
Huwezi kupotea. Kwa wale wengine hawajitambui.
Sijasema hivyo.
Kwa sababu tunaona kuna wengine ambao pia ni wamemaliza muda sio mrefu lakini wamepotea na hatuwasikii tena.
Saa nyingine unajua kwenye maisha kuna kujaribu. Saa nyingine unaweza ukaingia fani ikawa sio yako, haijakupenda, ndio maana labda inakuwa watu wengine wanapotea. Sometimes ni nyota pia inakuwa inachangia. Saa nyingine pia na Mungu naye akipenda akiandika yes ni yes. Yaani kuna vitu vingi vinakuwa vinaingilia, lakini mwisho wa siku mimi naona pia yote ni kujitambua tu.
Kujitambua. Kwa hiyo kujitambua wewe ni nani na unataka
nini, nini malengo yako. That's it.
Okay. Twende moja kwa moja kwenye maswali. Tunaanza na Shora. Shora Emily anasema anatokea Mpanda, Katavi. Anasema, je, una ndoto ya kuwa mbunge tena?
Kabisa sana.
Okay.
Na ndoto hiyo bado sana tu.
Pia swali lake limeendelea, huyu Shora Emily anasema, je, kwa nini walikutema katika harakati zako
za ubunge?
Yes.
Sikutemwa. Mi sikutemwa na sijui kwa nini watu hawataki kulielewa hilo.
Labda uambie sasa nini kilitokea.
Okay, mimi niligombea upande wa vijana.
Okay.
Na kama upande wa vijana sisi tunapigiwa kura na wajumbe.
Okay.
Sasa mkoani kwangu nilipita vizuri kabisa, tena nilikuwa namba 1. Nilipofika taifa kulikuwa kuna ambao wanatoka huku na wanaotoka Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla tunakuwa 10.
Okay.
Nikapita vizuri tu kabisa. Na nikaa katika ile top 10. Lakini sasa inakuja kwenye asilimia za rais. Asilimia za rais, yani kwamba hapo sasa tunaangalia rais ambaye atashinda kwa muda huu atapata kwa asilimia ngapi.
Okay.
Ina maana kuna asilimia ambazo akizipata rais tunaenda wote 10, lakini kuna asilimia ambazo zikishuka wanaingia 6.
Okay.
Sijui unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Kwa maana hiyo asilimia hazikutosha. Kwa hiyo ndo maana nikabaki. Kwa hiyo mimi sikushindwa, mimi nilishinda. Asilimia za rais ndio zilinifanya mimi sijaingia, lakini mimi nilishinda, na kama unaona upinzani ulikuwa mkubwa sana.
Je, wewe kama unatamani walau hata rais akuteue katika sehemu yote?
No, mimi naamini muda ukifika itakuwa. Labda haikuwa wakati wangu huu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinatokea kwa sababu pengine labda wakati wake ulikuwa hujafika, lakini na imani bado ipo nafasi na nitakuwa tu. Kwa hiyo muda ambao atataka Mungu niwe nitakuwa.
Okay. Pio Pius anasema hisia na wanaume wabaya au hela. Anasema mbona hujawahi kudate na Mzee Jangala?
Mzee Jangala.
Yes, Sababu ni mmoja kati ya wanaume Ambao hawana mvuto kihivyo.
Jamani, watu wabaya.
Sasa unajua unaweza ukasema unapenda wanaume wenye sura za kiume na unaweza ukasema unapenda ma handsome boy, lakini sio wote wakakuvutia.
Eh. Okay.
Sasa katika hao hao kuna baadhi wanaweza wakakuvutia na baadhi wasikuvutie.
Okay.
Hiyo sasa inatokana na hisia za mtu na haiendi kwenye hela.
Okay. Eh. Okay.
Mapenzi na hela ni vitu viwili tofauti kabisa, japokuwa hela ni maua.
Eh. Mm.
Ina changamoto yake, lakini yani sio kwamba eti vinahusiana, vihusiani.
Alois Ndolimana anasema, je, umeshawahi kuwa na mwanaume mbaya halafu maskini wa kutupwa?
Mwanaume mbaya afu maskini.
Maskini wa kutupwa.
Yes.
Nani? Nani?
Ah, siwezi kuambia nani.
Sio maarufu.
Of course sio maarufu.
Okay.
Yeah.
Lakini maana wengi watu ambao walau mahusiano yako waliweza kuyajua, wengi ni wanaona wana hela hela.
Kama nani?
Ndikumana
Kwani ukizungumzia hela unazungumziaje? Mimi sijakuelewa.
walau ambaye anaweza kusema ana hela ya kubadilisha mboga kupeleka watoto shule.
Mhm.
Lakini unajua kuna yule mwanaume saa nyingine hata hela ya kubadilisha mboga ni shida, hata kupeleka watoto shule. Na hisi ndo anamaanisha kitu kama hicho.
Ndio maana nimesema si base kwenye hela kwa sababu Ndikumana alikuwa na maisha yake mazuri, ana hela zake nyingi tu. Lakini mi sio hela zake zilizonivutia yeye. Kwa hiyo wakimwangalia watajua picha gani nazungumza. Kwa hiyo sina haja ya kuongea sana.
Kwa hiyo Ndikumana ni moja kati ya wanaume wale wabaya wanaokuvutia.
Ni mwanaume, sio mbaya, ni mwanaume, yani amekaa kiume, yuko sex. Yeah.
Kwa nini ulimwacha sasa? Kama yupo sex Hauko naye pamoja muda mrefu.
Nilimwacha lini? Kuwa pamoja ndo vipi? Yani kuongozana kutembea.
Mlikuwa kwenye ndoa, mnakaa kwenye ndoa pamoja, lakini hatuwaoni tena pamoja. Ulikuwa unakaa huko pamoja wapi kule? Ilikuwa Cyprus, yes.
Cyprus.
Lakini haupo tena kule muda mrefu.
Siko kule kwa sababu na yeye hayupo kule.
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko Rwanda.
Na haupo Rwanda, upo Tanzania.
Kwa sababu kazi zangu ziko Tanzania, haziko Rwanda.
Lakini ulikuwa wakati ule unaenda na unarudi.
Yeah, nilikuwa naenda na ninarudi.
Sasa kwa nini hapa Rwanda tu karibu unashinda?
Unajuaje kama naendaga afu narudi? Kwa lazima nitangaze?
Hatukuonagi, hatukuonagi, hatukuonagi Irene.
Sipendi kuzungumzia maisha yangu ya ndoa kwenye public.
Okay.
Sipendi.
Huyu anaitwa Isaya Ngeze anasema swali lake naomba nisome kama hivyo. Toka umeachana na Ndikumana, je, umewapanga wengine wangapi?
Kuwapangaje sasa sijaelewa.
Kutoka nao, I mean.
Eh?
Kutoka nao yani kuwa kima.
Yaani nimetoka na wanaume wangapi? Toka nimeachana na Ndikumana.
Yes. Na Ndikumana, yes.
Kwanza hey, kuachana vimake, ujue mtu anaposema kuachana na Ndikumana, mimi sijawahi kupata talaka. Sasa ukizungumzia kuachana, hilo swala linakuwa silielewi.
Okay.
Sasa ni vyema akaniuliza tu kwamba yani niko na nani, naendeleaje, labda mahusiano yangu kwa, lakini kuachana hilo aliko kwenye nanili.
Oh, yeah, hapo hapo uko na nani sasa hivi?
Niko single.
Kweli?
Yes.
Single for real and ready to mingle.
Mm. Mm-mm. Not ready.
Why not?
Kwa sababu I still love my husband.
Aha. Kwa hiyo yeye tu ndo hataki mrudiane.
Hajawahi kusema, hatujawahi kuachana.
Ah?
Mm.
Sasa mbona mko pamoja?
Kwa sababu yuko busy na kazi na mimi niko busy na kazi.
Hauoni kwamba unampa mwanya yeye kushawishiwa na wanawake wengine?
Haitotokea.
Na wewe huku ushawishiki na wanaume wengine?
Mm.
Really? Ah, tuendelee na maswali. Okay. Ah, huyu ameuliza kwamba anaitwa Emmanuel Bega anasema nasikia unamnyemelea Harmorapa. Je, ni kweli?
Yaani ujue mi hilo jina la Harmorapa kwanza ndo nimeanza kulisikia toka juzi, naanza kuongelea watu wabaya, basi ndo wakaanza Harmorapa Harmorapa, kwa sababu mi hata sijawahi kumuona live, simjui. Sasa kumnyemelea how kivipi? Si, no.
Kwa hiyo haumjui. Na sio kwamba unamnyemelea.
Simjui kwa maana ya kwamba sijawahi kumuona live, sijawahi kuongea naye, sijui chochote kuhusu yeye. Mimi namuona tu watu wakimzungumza kwamba amefanana na fulani hivi na hivi, yaani namuonea hivyo kwa staili hiyo. Na toka nimeanza kusema napenda wanaume wa hivyo, basi naona watu wana muongelea ongelea, so iko hivyo tu.
Okay. Waziri Kijaji anasema ulishawahi kutoka na Diamond?
Sijawahi.
Hujawahi kutoka na Diamond? Ulitumiwa na magazeti mengi sana kwamba ulitoka na Diamond huko nyuma.
Ah, magazeti kuandika Skydao, sasa watafanya nini wasipoandika?
Unadhani hawaandiki habari za ukweli?
Sometimes za ukweli, saa nyingine za uongo.
Kwa hiyo hiyo sio ya ukweli.
Sio ya ukweli.
Ina uongo kiasi gani?
Ina uongo 100%.
Waziri Kijaji huyo pia swali lake la pili amesema, na kuhusu ile movie ya Oprah, je, ilikuwa ni kikweli kweli?
Yaani ushasema movie afu inakuwaje kweli jamani?
Inawezekana mkaendeleza movie hadi katika reality.
Mle mle ndani ya movie au nje baada ya movie? Maisha baada ya movie.
Nje baada ya movie. Maisha baada ya movie.
Hapana.
Kwa hiyo haikuwa kikweli kweli.
Ah, ilikuwa kimovie movie.
Dura Kila Nyama anauliza, wanaume wabaya ndio wapi hao?
Wanaume wabaya, sio wabaya, wanaume wenye muonekano wa kiume.
Lakini unajua ulivyosema wewe ulisema wabaya.
Nimesema ya wabaya yes, kwa sababu ndo watu wanavyoita. Yaani unajua kwa sababu kuna handsome boy, kwa hiyo wale wengine tunawahitaji sasa. Hebu na nisaidie.
Haimaanishi kama ni mbaya.
Lakini haimaanishi mbaya, si umenielewa? Labda kama kuna neno lingine wanisaidie, wanisamee.
Yes. Lakini ungeweza kusema labda kwa mfano wenye muonekano wa kiume.
Basi sasa muonekano ni hata hao ma handsome boy pia sio wana muonekano wa kiume, wakaona na muonekano wa kike.
Wenye sura za kiume.
Naam, now you're talking.
Okay.
Wenye sura za kiume. Yes.
Okay. Huyu Jacobo anasema wewe ni muongo.
Okay.
Ya, nahisi haamini. Unajua kwamba ukisema mwanaume mbaya ikiongelea na wewe yani inaonekana kama haamini sana.
Kwa nini sasa siamini?
Anyway, kwa sababu labda umewapia wapate mfano wa nani wa Ndikumana. Kwa hiyo anyway, kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuweza kutoka na wewe kwamba akijiangalia labda kwa mfano ana kama vile Ndikumana hivi jinsi walivyo, leo ajue kwamba ana nafasi kama itatokea nafasi kwako.
Sikusema kwamba kuna nafasi. Mimi nimesema tu ndo wanaume wanaonivutia.
Na mimi nimesema kama itatokea kwako.
Haitotokea hiyo nafasi, haipo.
Zuleha Nadeka anasema kwa nini umeacha kuigiza Bongo Movie?
Sijaacha kuigiza. Bado naigiza.
Filamu yako ya mwisho umetoa lini?
Muda kidogo.
Kama mwaka almost.
Hivi mwaka umeisha sidhani.
Ilikuwa ni ipi hiyo?
Hata nakumbuka sasa. Hata sikumbuki, sijui ilikuwa ni filamu. Sikumbuki.
Ilikuwa umetengeneza wewe mwenyewe au ilikuwa ya mtu?
No, ilikuwa ya mtu.
Ama filamu yako ya mwisho wewe kama wewe ilikuwa ni ipi?
Kwangu ya mwisho ni muda mrefu. Mrefu nadhani hata miaka miwili imepita.
Okay.
Kitu kama hicho ya. Lakini na movie ipo, sijaamua tu kuitoa bado.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu bado naviweka sawa. Kuna vitu bado naviweka sawa, lakini movie iko tayari. Anytime from now nitaitoa.
Aha. Inaitwaje?
Inaitwa I Dance.
I Dance. Oh, ndo ile ambayo ulifanya na Msami.
Yeah.
Okay. Lakini hapa uliwahi kufanya movie na Mzee Majuto. Kwa ulikuwa unatuambia itaitwa Kichupa.
Ndio hiyo hiyo I Dance.
Ndio hiyo hiyo pia.
Kisoda, yeah.
Kisoda ulibadilisha tu jina.
Asijabadilisha. Toka mwanzo ilikuwa I Dance na Kisoda, zote ni nani moja.
Lakini nakumbuka hiyo movie ni ya muda mrefu sana hiyo. Yaani umeifanya tangu 2013 kama 2012 kama sikosei.
Yeah. No, nimefanya 2016, 2015 bana.
Ndo nakumbuka Kikaangoni ya mwisho tulikuwa tunazungumza na wewe ndo zile picha zikawa zimesambaa mko sio.
Ndio nilikuwa naendelea kuifanya.
Yeah, ndo yani tangu mwaka 2013 nakumbuka.
15.
15 ambao ndo mlikuwa mnaifanya sasa, lakini wewe kama imechukua muda mrefu sana.
Ya, kwa sababu ile movie imenipa shida, imenisumbua kwa upande wa dance, kwa sababu ni movie ya dance na sijawahi kufanya movie ya dance. Sasa ina watu wengi, yani ina watu wengi. Si unajua kwenye mashindano ya kudance kuna magrupu na nini, watu wanakuwa wengi. Sasa step zile nini na ushoot, yani jinsi ya kushoot. Mtu ambaye ameweza kutushoot sisi movie za kawaida, kushoot za dance pia inakuwa ngumu, kwa hiyo inabidi tuchanganye watu, huyu hajashoot dance, huyu ashoot sijui hivi. Yani hivyo, alafu ile kuhama location, mara tumeshoot Uturuki, mara tumeshoot South, mara Bongo. Kwa hiyo hivyo yani inakuwa inachukua muda mrefu, taratibu taratibu. Mbona Ulaya wanatengeneza movie inakata mwaka bana?
Imekugharimu mpaka kiasi gani mpaka sasa hivi hiyo movie?
Kwa kweli imenigharimu hela nyingi sana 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 tu.
Makadirio?
Inaweza kufika hata milioni 80.
Na kwa soko la hapa Tanzania unahisi utaweza kuuza kwa bei hiyo?
Yeah, why not?
Okay. Tunaendelea na maswali.
Anyway, moja kwa moja. Okay. Huyu anaitwa Abdul Nasar Mtenyeka anasema kama unataka wanaume wabaya, anasema kuna striker wa Azam anaitwa Yahaya Mohamed. Nenda kwake. Hapo Yahaya unamfahamu?
Yeah, Mombe. No.
Yahaya Mohamed ni striker wa Azam.
Oh, okay.
Okay.
Nashukuru kwa ushauri.
Steven Solonyo anasema naomba kukuuliza, nasikia unatoka na Dogo Janja. Je, kuna ukweli katika hilo?
Sio kweli.
Kwa nini sio kweli na kwa nini zinasemwa?
Kwani kile kinachosemwa ni cha ukweli?
Na unadhani maana Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo laja.
Lisemwalo lipo. Kama alipo, sio kweli.
Kwa hiyo halipo na halitokuja. Unatuthibitishaje katika hilo?
Kwa sababu nina uhakika. Yaani sijui nasikia hata kucheka. Sio kweli. Yaani yule namuona kama sijui nisemeje, kama Krish. He's too young.
Kwa hiyo yule haiwezekani yani kutoka naye.
No.
Sasa unadhani kwa nini zimeibuka hizi habari? Hazijaibuka kama umetoka na mtu mwingine, zikaibuka kwake.
Itakuwa wanapenda labda kuongea tu.
Kwa ni yeye ndo ameanzisha?
Sio yeye, watu tu wanapenda kuongea.
Wakaamua tu kukuunganisha.
Wakaamua tu yani okay, kapa Irene hapa nani.
Kwa nini hawakukuunganisha na Harmorapa?
Si uone kwani hujui, si wananiunganisha hata kwenye mitandao, anaweka huko Harmorapa huku mimi. Si nakwambia naonaga onaga.
Kwa nini hawajakuunganisha na Young Dee?
Young Dee, walishaniunganishaga.
Wote walishakuunganisha.
Wabongo tawaweza, wao wanaunganisha.
Lakini hii mimi nahisi naona ni kama hujanipa sababu za kutokuiamini.
Na umeipenda.
Sio kwamba nimeipenda.
Imekuvutia. Hivyo hivyo inawavutia kwa naiongelea. Sio kweli.
Lakini kiukweli ni kwamba hauko naye.
Siko naye, namkubali, naheshimu kazi zake, namchukulia kama msanii mwenzangu. That's it.
Wewe unamuona kama mtoto wako yani.
Yaani of course, yani mimi namuona kama mwanangu kwa sababu ni mdogo. Yaani ni mdogo. Hey, jamani.
Okay. Huyu anaitwa Amina Benjamin anasema hivi, swali lake anajiulizaga hadi leo hajapata majibu. Anaomba umjibu, wewe uliingia kwenye siasa na ukashinda, ilikuwaje ukaondolewa tena?
Nadhani hilo swali nishalijibu.
Alishajibu. Yaani Amina, kama umesikia pale mwanzoni, ameweza kulifafanua hilo swali. Amesema kwamba ameshalijibu pale mwanzo. Kama ulipitwa na hilo unaweza ukarudia. Huyu anaitwa Ngareni Hippolyte anasema mbona kwenye movie hauonekani au unajishughulisha kwa sana au unajishughulisha na kwa sasa dada yetu. Ese, hii hapa naona ni swali lake sielewi. Angaleni Hippolyte, naomba urudie swali lako maana naona ulivyoandika sijaelewa. Huyu waziri Amil Magoma amerudia swali la kwamba unatoka na Dogo Janja. Naona yeye ametokea Arusha, sijajua naye kwa nini amelijibu naye kwamba hatoki naye. Baby Mami Yesu anasema swali langu kwa Irene, utamsaidiaje mtu kama anahitaji msaada wa kuweza kupata nafasi ya kuigiza kama wewe?
Kwanza napata shida sana, napata shida sana kwa sababu napata simu nyingi, nyingi, message nini, dada mimi napenda kuigiza, natamani kuigiza. Lakini sasa kutaka kuigiza au kupenda kuigiza ni tofauti na kuwa na kipaji cha kuigiza. Sasa wengi wanaokuja wanatamani labda kuonekana kwenye TV, wengi wanatamani tu waingie na wenyewe hata kama hawana vipaji. Kwa hiyo napata shida sana.
Okay.
So kama mtu ana kipaji kweli kipo kinaonekana, kwa nini simsaidia? Msaidia, lakini kama kweli ana kipaji, maana mwingine anakuja anataka tu kuonekana kwenye TV, lakini ukimwangalia kipaji zero.
Okay. Kwa hiyo wafanyeje sasa wanaotaka kuonekana?
Wanaotaka nilitangaza.
Wenye vipaji, wenye vipaji.
Yes, nadhani nilitangaza kabisa nikasema kwamba kuna tamthilia ambayo naitengeneza inaitwa Drama Queen ambayo nitahitaji wasanii wa aina hii. Kwa hiyo nitakuwa na posti kila kipindi ambacho nitakuwa nahitaji kwa muda huo watu fulani, wataona wenye sifa hizo watajitokeza.
Okay.
Aya, umesema kwamba unawasaidia wale ambao wanaweza. Msanii gani ambaye umeshamtoa mpaka sasa hivi ambaye unajivunia kwamba huyu nishawahi kumtoa?
Kuna wasanii wengi tu wameshiriki kwenye tamthilia yangu.
Hiyo mpya ambayo
Wako, yes. Yes, tamthilia ambao bado naendelea kuishoot. Kwa hiyo watawaona, watawaona.
Mm.
Muda ukifika watawaona.
Okay. Matthew Machibya Gabriel Africano ana jina refu aisee, anasema yule mtoto uliyezaa na mchezaji wa Burundi Ndikumana uko naye nyumbani au tayari yuko shule? Swali la kwanza hilo. Nasema na kama yuko shule ni shule gani? Maana tunakusikia yuko government na mama yake akila raha.
Haki yangu. Mwanangu yuko nyumbani, yes, naishi naye mwenyewe na anasoma fedha.
Okay. Okay.
Yeah.
Private. Ah, Matthew umesikia nahisi hilo swali. Irene yuko vizuri kifueza I say. Kwa hawezi akaacha hayo mambo yakaenda ndivyo sivyo. Shady Brown anasema swali langu ni kwamba tukiachana na sanaa ni kitu gani kingine unapendelea kufanya?
Ah, kiukweli napenda muziki sana na nadhani kabla ya kuigiza niliwahi kujaribu kuimba lakini sauti ndo ikakataa.
Mhm.
So, unajua
Ilikuwa wimbo gani huo?
niache.
Oyo oyo, tukumbushe basi kidogo.
No, unajua nilirekodi karibia album nzima nao nyumbani.
Ah?
Yes.
Unasikilizaga mwenyewe?
Mwenye nasikizaga nacheka mwenyewe afu naitoa basi. Sauti iligoma ilikataa sasa kuna uforce kipaji.
Ukuwahi kurelease hata single moja?
Siwezi, yani sauti mbaya. Si unasikia hata nikiongea lilivyo linakoroma koroma.
Eh, imba tu kidogo, imba tu kidogo.
Siwezi, sijui kuimba. Sijui kuimba kabisa. Lakini napenda sana muziki sana sana sana.
Kuimba.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaangukia kwenye kuigiza na nadhani ndo sehemu ambayo sahihi niliyopo sasa na nafurahia nafasi hiyo.
Mm.
Lakini
Lakini hautoi movie. Watu wana miss movie zako.
ndo wataziona, si tunajipanga. Unajua watu washazoea kuona movie zetu. Uone tulikuwa tunasema oh, ukiweka movie ya bongo unajua mwisho wake, setetetete, maneno yalikuwa mengi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunataka tuwaletee vitu vikali na vitu vikali vinahitaji muda. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo ukimya ni kwamba mmesikia ushauri wa watu.
Kwa hiyo tumeufanyia kazi, tunarudi sasa.
Ehe. Mnarudi.
Yes, na ukiangalia sasa hivi duniani kumebadilika, ni kwamba sasa hivi mambo ni tamthilia tu, series, hivyo vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunaleta vitu vikali zaidi, yani wakiona waseme du, hii bongo, yani hivyo.
Wanashindwa kuelewa elewa.
Wakubali, wakubali.
Hey, na I say unaona Irene kama amejipanga sana eh. Ramadi. Huyu anaitwa Ramadi ZF Balka anasema, je, chakula gani unachopenda kula na je, una mpango wa ndoa?
Mi napenda makande.
Makande na nini?
Napenda makande. Makande si mahindi na maharage.
Yes.
Yes.
Lakini kuna makande aina tofauti tofauti.
Hayo ndo nayapenda.
Ya mahindi na maharage.
Napenda mlenda, napenda ugali wa muhogo.
Okay.
Na
Mbona unapenda vyakula vya kama wamama ambao tayari wanatarajia?
ndo vyakula vyangu navyopenda. Napenda pizza.
Mm.
Yeah, vitu hivyo ndo vitu navipenda vipenda sana.
Okay.
Yeah.
Na ameuliza una mpango wa ndoa?
Ya pili tena.
Ya pili.
Sijafikiria hilo.
Huyu anaitwa William Mboya anasema nakukubali sana Irene, kiukweli una mvuto wa hali ya juu.
Thank you.
Maana hapa nahisi kwenye kusifia sasa watu wanaweza sana. Prince Deco anasema onesha uwezo wako mwingine tofauti na uigizaji.
Uwezo mwingine.
Kama tofauti na uigizaji. Kile kitu kingine ambacho unakipenda imba tu hata wimbo wote.
No, kuimba nimekuambia sijui, sauti imekataa siwezi.
Wimbo gani unaopenda?
Mimi napenda nyimbo nyingi tu.
Ataja tu mmoja wa sasa hivi.
Wa sasa hivi.
Yani ambao tu haraka haraka umekujia kichwani.
Kosa sina ya Lina.
Ehe.
Kuimba hapana. Wewe unataka Lina nifunge?
Hivyo hawezi kufunga.
Wewe sio kwa sauti, haiwezekani.
Vivyo hivyo inawezekana akanani.
Wewe sauti yenyewe si unalisikia wewe.
Hamna, mbona iko poa tu. Unajua kuna sauti wengine, kwa mfano Rose Muhando ana sauti kubwa, Bahati Bukuku ana sauti kubwa, lakini sasa unaona watu wanapenda nyimbo zao.
Bezi hilo. Wale wana vipaji mwenzangu. Basi sitaki kunizalilisha mbele za.
Mtupe tu kidogo.
Siwezi.
Hata imba wimbo upi?
Siwezi kuimba. Sauti imekataa.
Mabata madogo madogo yanaogelea.
Ha, hapana.
Wa Alikiba.
Bana niache nini?
Oyo, I say Prince Deco, Irene amekataa kuimba, but lakini naamini uko mbele ataweza kuimba. Rea Pasco anasema, je, ni movie gani ambayo uliwahi Iliwahi kukuingizia kipato kikubwa na ukafurahi?
Ya kwangu nilotengeneza au nilioshirikishwa?
Atuseme uliotengeneza na ulioshirikishwa.
Nilioshirikishwa Oprah.
Okay, kama shilingi ngapi vile vile?
Siwezi kuambia. Siwezi kuambia kwa sababu Oprah kwanza ilikuwa kama surprise.
Okay.
Na kipindi kile nilikuwa
Siangaliagi movie za kibongo. Hapana, siwezi.
Na uzushi kama kawa.
Ai nendana. Ai bwana, mtu achane naye.
Tunachukiana kwa sababu hatujajuana na hatujuani kwa sababu tunatengana.
Okay, tunaendelea, tumerudi tena. Tunaenda moja kwa moja kwenye maswali. Tedio Limo anasema wewe ni Mchaga wa Marangu?
No.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mtanzania.
Kabila gani?
Mimi ni Mtanzania.
Tanzania ndio kabila gani?
Mtanzania tu.
Ndio, lakini kila mmoja ana kabila. Kuna Mpare, kuna Mhehe, kuna Mchaga, kuna Mnyakyusa.
Nimechanganya.
Wapi na wapi?
Nimechanganya Kilema.
Okay.
Nimechanganya Tabora. Nimechanganya Masai, nimechanganya na Usomali.
Kuna makabila matano.
I told you.
Aisee, unaweza kumwambia kwamba Irene ana makabila yote ya matano.
Ndo cha ajabu hicho.
Anyway, tunaendelea moja kwa moja. Pius Po anasema ubarikiwe sana.
Amen.
Vipi Ulaya wewe ni timu gani? Najua Bongo ni Yanga Damu.
Chelsea.
Chelsea. Okay. Kaizar Saif anasema wewe ni msanii au mwigizaji?
Vyote.
Okay. Vyote kivipi? Unajua
Mimi ni msanii afu mimi ni mwigizaji.
Usanii wako uko wapi?
Labda sasa wewe ndo nikuulize unalitafsirije hilo swali la usanii na uigizaji?
Oyo Kaizari nahisi umemsikia jamaa, yeye anasema yeye ni vyote, msanii na mwigizaji.
Aha.
Venance Materu anasema swali lake kwamba kati ya Kiba na Diamond unampenda nani zaidi?
Nawapenda wote.
Mmoja.
Wote mimi nawapenda.
Kimziki.
Mimi napenda mziki mzuri. Sipendi, sina upande kwamba nampenda mtu huyu au huyu. Mimi napenda mziki mzuri. Kwa hiyo wote nawapenda. Atakayetoa nyimbo nzuri kinivutia hivyo. Sio kwamba
Oh, wewe unapenda nyimbo sio mtu.
nawapenda wote, lakini sina upande kwamba niko kwa Kiba au niko kwa Diamond. Mimi niko kote, nawapenda wote, ila napenda mziki mzuri.
Devota Joseph Kadogosa anasema nakupendaga tu Irene.
Asante.
Salimu Mtanashati anasema nina sura mbaya, vipi upo tayari tuwe pamoja? Oyo Irene umesikia eh?
Mwambiaje sasa hivi hapa?
Ewe Salim njoo hapa. Salim Mtanashati umesikia Irene amekutunuku kwamba yuko tayari kuwa na wewe. Anasema uje hapa ofisini. Yaani utaniambia I hope akija atakukuta bado upo.
Ajitahidi kuwahi.
Habiba Musa anasema kwa nini unapenda kuvaa nguo za utupu wakati wewe ni kioo cha jamii?
Utupu ni vipi?
Nusu utupu.
Ndo kama zipi, sizijui hizo nguo.
Sijui.
Yeah, mi sijui nguo za utupu. Mi najua kuna jeans, t-shirt, gauni, skirt, nini. Utupu ni nguo za aina gani?
Yaani zile unavaa nguo unaacha sehemu fulani labda maungo yako yanaonekana.
Ukishaacha sehemu fulani sehemu fulani ukaziba huko utupu, ina maana uko umevaa nguo.
Ndio maana akasema nusu utupu. Kwa mfano tuseme
Ah, kwa nini napenda kuvaa nguo fupi? Labda unirahisishie kwa namna hiyo.
Nguo fupi.
Kwa sababu na allergy na nguo ndefu.
Yaani ukivaa nguo ndefu unakuwaje?
Sijisikii comfortable.
Haupo comfortable kabisa.
Kabisa. Yaani mimi naenjoy kuvaa nguo fupi. Alafu kizingatia joto da nini da joto na nini vitu kama hivyo.
Okay. Kwa mfano labda unakuta labda dada mna ile style ya kuboost. Kwa ile naye ni allergy, huwezi kuvaa nguo nyingine lazima
Kubusti maziwa.
labda hapa mbele.
Sasa hilo siwezi kuzungumza sababu sina ndugu yangu mimi mwenyewe mambo sijajaliwa. Siwezi kujua kuhusu hilo swala. Ila napenda tu, napenda nguo fupi sana, yani napenda sana. Hiyo ni iko kwenye, unajua kila mtu kuna kitu anakipenda kwenye maisha yake. Kwa hiyo nisingependa watu wanijudge kutokana na nguo zangu. Hizo ni nguo zangu nazozipenda.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa usivae nguo fupi utakuwaje?
Siwezi kwa sababu napenda. Hivi wewe unaweza kuacha kitu ambacho unakipenda?
Ni kwa mfano labda tuseme ungeenda mjengoni, wanakuambia usivae nguo fupi, ungefanya
Eh. Ningejitahidi kuvaa kwa wakati huo.
ukiwa mjengoni?
Eh.
Lakini ukitoka nje kama kaka.
Hata ndani tu nitavaa. Bado nimevaa tu.
Kwa hiyo mradi tu umefanyaje? Umeupoza moyo.
Yeah.
Okay. Benjamin Julius anasema napenda sana acting. I wish one day UK niwe mmoja wa waigizaji wako. Dennis Nkomela anasema kwa nini uliachana na Harmonize?
He. Atakuwa amenifananisha na Jackie.
Huyo sio wewe. Wewe hujawahi kutoka na Harmonize?
Aniangalie vizuri. Wananiona hapo au ni message tu?
Wanakuona.
Basi mwambie aniangalie vizuri.
Haujawahi kutoka na Harmonize wewe?
Mimi sio Jackie.
Inaonekana labda kabla hajaenda kwa Jackie aliachia kwa.
Unajua mimi na Jackie tunafanana ni mapacha.
Hamna.
Kweli? Inawezekana amenifananisha.
Hata majina tofauti tofauti.
Mwambie tu aangalie vizuri.
Amesema lakini lisemalo lipo.
Hapana. Yeye ni Wolper, mimi ni Oprah. Kwa hiyo tunafahamu hata majina yanakaribiana. Mwambie tu aangalie vizuri kamera yake.
Igo Oscar anasema hivi, sema kande sio makande.
Ah, Kande.
Yes.
Okay, basi napenda Kande. Asante kwa kunirekebisha.
Okay. Huyu Pudensiana Mwacha Mwacha anasema napenda sana maisha yako unayoishi sana dada yangu, na wala usipende kuwa na skendo kama wengine. Okay. Huyu Captain Mlango anasema una viatu pia ngapi?
Ai, vingi.
Kama makadirio
Siwezi hata kujua. Siwezi kujua.
200 vinafika?
Yaani siwezi kujua na viatu vingi, lakini naweza nikavaa viatu viwili karibia miezi hata 6.
Kwa nini?
Sijui, yani sijui niking'ang'ania kiatu ndo nimeking'ang'ania kama hii sendo nimeshaiva hapa wiki ya 3. Sibadilishi. Niko hivyo tu.
Kwa lakini vile vipo tu
Vipo tu nimeweka, yani napenda kitu na kinunua na ukiweka kikifika muda wa kuvaa na king'ang'ania kimoja na kivaa wewe mpaka.
sio vigawe vile.
Of course saa nyingine nakuwa naona na uvivu nagawa.
Hauoni kama unafaa labda ufungue kwenye ile nandi yako botiki yako ukaweka labda sehemu hii vitu ambavyo hawahi kuvaa Irene, watu wakawa wanaangalia au
Wakanene. Of course nilikuwa na plan hiyo bado, lakini siwezi kuweka dukani.
Okay.
Nitavitafutia engo yake.
Sehemu fulani ambao utakuwa watu kama makumbusho fulani.
Yeah.
Tunaenda pale pale. Kwa nahisi ni moja ya kitu ambacho ulikuwa unaplan ukifanya mwaka huu.
Wala sio. Hujanipata.
Okay. Thompson akiwa anasema unapenda ndoa ya jinsia moja?
Ndoa, ah, no. Hell no. Sipendi.
Okay.
Mimi ni Mkristo bana.
Unaweza kwa nini amekuuliza hili swali?
Sijui. Yaani hata nimeshtuka.
Eh?
Kanishtua. Mungu wangu jamani. Haya ni majaribu. Swali gani hilo?
Okay. Unahisi swali limekufanyaje? Kwenye mood gani
Limenishtua, yani mtu unaanzaje kwanza kuuliza swali kama hilo, like anyway, lakini mtu ana uhuru wa kuuliza.
Okay.
Sipendi. Mimi ni Mkristo, napiga vita hiyo kitu kabisa.
Okay.
Yeah.
Sky Lord anauliza unatumia madawa ya kulevya?
No, situmii. Mimi nakunywa bia.
Bia. Mkristo.
Pombe nakunywa.
Mkristo umetuambia.
Of course hata mapadri wanaruhusiwa kunywa bia. Of course.
Imeandikwa kwenye Biblia kabisa.
Wanakunywa. Mimi babangu mkubwa alikuwa padri marehemu na ndo alifungisha ndoa yangu na alikuwa anakunywa bia. Yeah, inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kabisa.
Unajua bia ukatazwi kunywa, pombe ukatazwi kunywa. Unakatazwa kuzidisha kiwango na kufanya ambayo sio mema. That's it. Lakini unaruhusiwa kunywa. Yeah.
Hiyo padri alikuwa anaitwa nani?
Babangu mkubwa, Father Pascal alikuwa anaitwa.
Okay.
Yeah, ni father.
Kwa hiyo fresh kama nini?
Yeye alikuwa anywi, lakini alikuwa ananiambia inaruhusiwa kunywa bia. Hata mapadri wanakunywa. Hata alivyofariki kwenye msiba wake, mapadri wenzake walikuja walikuwa wanakunywa bia. Na nikawauliza why, wakasema unaruhusiwa kunywa bia ila tu
Okay.
Usilewe.
Usilewe ukafanya ambayo hayampendezi Mungu.
Kwa hiyo labda kwa mfano unajijua labda ukinywa bia 10 unalewa, kwa hiyo labda uishie 5.
Swadata.
Sasa sio maneno yangu ese, ni maneno ya Irene. Irene, unakunywa kama bia ngapi?
Mimi na mimi kalevi.
Kama ngapi vile?
Ai wewe acha kabisa, sasa kaangusha hata crate.
Ah! Ndani ya masaa mangapi yani?
Ah, na nusu pengine. Afu niko speed ya hatari.
Ndani ya masaa mangapi unakamaliza kitu?
Sijui, hebu tujaribu hapa, hebu lete kama bia 5 tuone.
Kama bia 5.
Mpaka tukimaliza hichi kipindi sijui nitakuwa nimeongeza nyingine ngapi sijajua.
Kipindi? Levocatus Lautel anasema kwa nini upendi kuweka mahusiano yako wazi ya kimapenzi?
Kwa sababu nahisi ananihusu mimi, hayamhusu mtu mwingine.
Freddy Fulgens anasema dada Irene, ni kweli uliolewa halafu ukaachika?
Ni kweli niliolewa, lakini sijaachika kwa sababu sijapewa talaka.
Lakini hamko pamoja.
Sipendi kuzungumzia hilo swala jamani.
Kwa nini?
Kwa sababu linanihusu mimi.
Lakini watu wanapenda kufahamu maisha yako zaidi.
Na mimi natamani sana wafahamu maisha yangu mengine, sio hayo.
Lakini pia unajua ukishakuwa celebrity, hiyo ni moja ya sehemu ya watu kujua.
Lakini kama celebrate na maisha yangu binafsi ya kupenda kuzungumzia kitu fulani na kitu fulani sipendi kuzungumzia. Basi maisha yangu hayo sipendi kuyazungumzia.
Okay. Lini unaenda kwa Rwanda?
Kwa ajili ya
Ndikumana.
sijajua.
Huyu anaitwa Pauline Kazadi. Pauline sijui ni mwanamke huyu sio mwanamke, maana swali lake ndo linanitatiza, anasema nikikutongoza utakubali? Anasema anakupenda sana.
Nashukuru, asante.
Lakini swali lake hujalijibu.
Kwamba akinitongoza nitakubali. Mpaka afanye hivyo ndo nitajua.
Oyo Irene Nandip. Pauline, naomba umtongoze bwana, anataka yani umjaribu, alafu uje utapita ulete majibu huko moja kwa moja. Ben George anasema unazuga, mbona ulitembea na Diamond?
Wacha alikuwepo ni eneo la tukio.
Lakini inabidi atukumbushe.
Eh?
Lakini wewe unajua ndio maana anasema kwamba kwa nini Diamond watu wanamsema ulitembea naye?
Sijui watu, usijui watu wanampenda Diamond.
Unasema kabisa hujawahi kutembea na Diamond kabisa.
Kutembea barabarani yes tumewahi, lakini hapana.
Kutoka naye kimapenzi? Hamjawahi kutoka kimapenzi. Hata kwa bahati mbaya tu.
Haijawahi kutokea.
Okay.
Inakuwaga bahati mbaya sasa. Ah, mnaga kitu kama hicho.
Inawezekana saa nyingine umepiga crate zima na yeye kapiga crate zima.
Hayo ni madhumuni kabisa. Hayo mnaga kitu cha bahati mbaya.
Kwa hiyo hamnaga bahati mbaya.
Ah, sijawahi kusikia. Eti nimetembea na mtu bahati mbaya?
Hata watu
Jamani, hapana. No, hamnaga kitu kama hicho.
Wewe hujawahi kujutia mtu ambaye ulitembea naye ukasema nimetoka naye bahati mbaya?
Sijawahi. Na haiwezekani katembea na mtu bahati mbaya. Tembeaje na mtu bahati mbaya?
Labda kwa mfano, mmeenda klabu, mmeelewa, mkajikuta wote mmeelewa mkaruka.
Mpaka unaanza kulewa, unamwangalia yule mtu, unavuta hisia, unaendelea kulewa ili upoteze, baadaye usingizie pombe. Hiyo sio bahati mbaya. Umedhamiria. Sema ulikuwa unataka confidence tu ya ile pombe uimalizie zoezi lako.
Kwa hiyo ulikuwa umedhamiria kabla hamjanywa hata ile pombe.
Of course, hamna cha bahati mbaya bana.
Okay.
Hamna bahati mbaya.
Hai, kwa hiyo wale yote uliopitia wewe yalikuwa ni for real.
Kama yapi?
Tuseme yale mahusiano yako yote ambayo umepitia yalikuwa ni for real.
Mahusiano yangu mimi ambayo nimepitia ya ukweli. Of course ni real.
Sio kwamba ilitokea bahati mbaya tu. Kwa hiyo yote hata ukikumbuka kama yalikuumiza sehemu yanakuumiza kiukweli ukweli.
Hamnaga kitu kimewahi kuniumiza. Siwezi kutembea na mtu afu nikaumia.
Hivyo achana na H Baba.
Sikuumia kwa sababu mapenzi yalisha. Akaendelea na maisha yake na mimi nikaendelea na maisha yangu.
Uliacha kumpenda kabisa. Mbona ilisemekana hapa katikati kwamba ulikuwa bado unampenda H Baba?
Mimi nampenda kama mtu, yani kama binadamu mwenzangu, lakini sio kimapenzi tena, kwa sababu feelings za mapenzi zilishaisha.
Lakini ikiwa kusema labda ikitokea huko mbele, wanasemaga kwamba vitu vya kale haviozi eh? Ikitokea sasa mkakutana labda sehemu tu mko wawili,
Sasa mimi na tatizo moja, yani nikina nini yani haiwezekani.
haiwezekani hata kama umelewa hujitambui.
Never. Never.
Okay. So anyway, huyu anaitwa mjukuu wa Heko anasema unatumiaje umaarufu wako katika kujiingizia kipato?
No, kama hivyo, na duka, nafanya events kama nilivyosema, na kuna kitu kingine nakuja kukifanya sasa hivi very soon, na kingine bwana viko vingi.
Tutaje basi kimoja hata kama viwili.
I know, watasikia tu.
Lakini ndio kama hapo wanazungumzia watu wanapenda kujua alizungumza Kikaangoni ila afanye hiki kitu hiki.
Wataona surprise.
Nataka kutupa exclusive sasa. I hope hicho utabidi uje ukitaja hapa kwa mara ya kwanza.
Yeah, nitakuja, I promise. Yeah.
Wao jamani tumemsikia eh?
Jamaa, kuna jamaa hapa kaandika Kichina anaitwa Abdul sijui Gozubayuki. Aisee, naomba utranslate hii lugha kwanza ndio tutaweza kuielewa. Okay. Huyu People Komba anarudia tena swali, anasema ni kweli wewe unapenda sana wanaume wabaya wenye sura ngumu?
Ni kweli.
Yeah. Oh, amesikia na swali lake lingine itakuwa ni kwamba anaweza kukutokea.
Basi mimi nitakuwa kiboko. Sasa wote wakija itakuwaje?
Okay.
Okay.
Irene, hiyo movie yako mpya ulikuwa unasema inatoka lini?
Itatoka hivi karibuni, sijaamua bado.
Hujaamua lini itoke. Kwa nini?
Kwa sababu bado yani nimeshaikamilisha tayari. Lakini nataka nitoe kwa wakati ambao nitautaka mimi.
Sio kwamba kwa wakati watu fulani watakaotaka. Huoni kama unawapoteza mashabiki wako kwa kukaa muda mrefu bila kutoa movie?
Hauwezi kuwa shabiki wa mtu afu ukapotea kwa shabiki wa mtu, haiwezekani. Mtu kama unampenda unampenda tu. Unaachaje kwa shabiki wa mtu?
Wewe kwa mfano watu wanakupenda kwa ajili ya movie zako. Alafu hautoi movie muda mrefu. Tuseme kama kwa mfano kuna wasanii kama wa zamani ZB, sijui Sister P, watu ndio walikuwa na mashabiki lakini hawajatoa labda nyimbo zao muda mrefu. Kwa hiyo nadhani yule mtu hawezi akawa akirudi tena itakuwa ngumu kuwashawishi watu tena.
Hapana, inategemea. Inategemea. Kama mtu anakupenda na ni shabiki wake na kitu ni kizuri, anaachaje kushabikia? Ataacha kushabikia endapo utaleta ujinga.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo movie itatoka ndani ya mwaka huu.
Yes, mwaka huu lazima itoke.
Katikati, mwishoni au mwanzoni mwanzoni?
Sasa hapo ndo sijajua. Inaweza ikawa mwishoni, katikati, mwanzoni, vyote.
Okay. Joyce Msanya amesema kwanza nakukubali kichizi. Ila swali langu ni kwamba unapenda kuvaa nguo fupi fupi. Maana yake kwanza ni nini amesema. So anaendelea tu swali lake anasema na je, unamfundisha nini mtoto juu ya maadili kama haya?
Sorry, kuvaa nguo fupi maana yake ni nini? Si maana yake kuvaa nguo fupi tu umevaa umependa kama nguo zingine zinavyovaliwa.
Yes.
Sasa inakuwa ina maana gani? Hamna. Ni yani labda sijui, unajua sisi wa Tanzania tuseme wa Afrika tuna culture zetu tofauti na wazungu, si ndivyo? Kwamba kule kwetu wenzetu wale wakivaa nguo fupi ni sawa tu na hatuoni kama kuna tatizo, ila sisi huku tukivaa nguo fupi watu wanaona kama kuna tatizo. Mi kuvaa nguo fupi haimzuii mwanangu kuwa na maadili mazuri hata siku moja, kwa sababu mtoto anafundishwa kwa tabia na malezi ambayo unamlea, sio kwa nguo unayoivaa. Unaweza kuwa unavaa nguo ndefu, unavaa magauni marefu kila siku, lakini mtoto still akaendelea kuwa na tabia mbaya. Yeah, inawezekana hivyo, lakini inategemea na mtoto wako unamfundisha kwenye malezi gani, anakulia kidesign gani, kwa njia gani, na unamuelezaje. Yani hivyo ndo mtoto atakuwa kwenye maadili mazuri, lakini sio nguo. Nguo haiingiliani kabisa.
Okay. Fatuma Msechu anasema, je, ulishawahi kukutana na changamoto ipi wakati wa kushuti movie?
Nyingi sana. Mfano kwenye sini za mapenzi napataga shida kwa sababu tukianza kushuti zile sini yani kuna watu wengine wanashindwa kabisa kushuti, unashindwa kushuti kabisa.
Okay.
Yani kuna watu mtu anakuja location anaambiwa anashuti na mimi, mwishoni director anaamua kubadilisha mtu anaweka mtu mwingine kwa sababu yule anashindwa kabisa kushuti. Yani akishaniona mimi anashindwa kushuti.
Kama nani kwa mfano aliwahi?
Kama kuna msanii mmoja anaitwa Mariam John, niliwahi kushuti naye movie, alishindwa.
Okay.
Yaani alishindwa kwanza, yani anatetemeka jasho, utasema kamwagiwa maji. Sasa wako wengi nishakutana nao design hiyo. Yaani ukianza kule labda kukiss. Maana mimi nikiwa kazini bana niko kama nafanya kweli.
Na kiss kiss kweli.
Yes, kwa sababu tunataka kuonyesha reality.
Uhalisia, okay.
Yes, kwa hiyo lazima ufanye kitu cha ukweli. Lakini sio paka kule kweli, yaani nasema kwenye upande wa kiss. Usije ukanipata vibaya.
Umesema unataka uonyeshe kile, ina
Ukweli kweli. Sasa kule kule hapana. Kwa hiyo utakuta hivyo mtu unamwangalia, yani hata kama yani script inaruka kichwani, ukimwangalia tu hivi script inaruka
maana ndio ukweli wenyewe huo. Unavuta hisia za kweli kweli.
nini, yani mtu anashindwa. Sasa mtu unaona hivyo, mwingine mnacheza vizuri, mnafika katikati, mazingira yanakuwa magumu, inabidi tu mumwache kwanza akapumzike kidogo.
Okay.
Mwingine mkimaliza kushoot movie hapo tena ndo usumbufu, anakwambia halali na yani bana, yani hizo sini ndo zinanipaga shida sana location. Sana sana sana.
Okay. Hizo changamoto hizo.
Ndo changamoto kubwa nayoipata.
Ulishawahi kuombwa rushwa ya ngono
Sija kwenye industry.
industry ya movie?
Hapana, sijawahi. Hiyo sijawahi, uongo dhambi.
Hamna labda producer fulani alikwambia njoo nikutoe kwa ajili ya hivi?
Hata siku moja, kwa sababu kwanza mi nadhani ni msanii ambaye nilikuwa na bahati ya kipekee. Kwa sababu kama nilivyokuambia uigizaji haukuwa kwenye, yani haikuwa mawazo yangu kabisa. Mimi mawazo yangu yalikuwa kuimba, japokuwa ile sauti ilikataa. Kwa hiyo kwenye kuigiza haikuwepo kabisa mawazoni mwangu. Kwa hiyo nilikutana tu na dada mmoja akanipenda hivi, anaitwa Lucy, akaniita location nikacheza sini moja basi. Mwingine akaniona Mtitu akaniita kwenye movie yake, akaniambia nimekupenda, naomba ucheze movie yangu. Na mimi nikawa nachukulia kama kipande cha starehe, yani nyumbani sasa nikishapata ule muda wa mapumziko mimi naenda kufanya kazi, naenda kucheza rede. Kwa hiyo naenda kucheza movie. Kwa hiyo nikawa natumia ule muda wangu kwa sababu nilikuwa nimemaliza shule, nipo tu nimekaa sina cha kufanya, niko idle idle. Kwa hiyo nikaa naenda kule nacheza. Kwa hiyo mimi nikaa na enjoy ile kufanya vile. Kwa hiyo kumbe ninavyofanya vile mimi nawafurahisha na wenyewe wanaona ah, kumbe mtoto ana kipaji. Basi hivyo, kwa hiyo hawakuwahi kuniomba rushwa ya ngono. Mwisho wa siku Marehemu Kanumba aliwahi kuwa rafiki yangu kabla hata sijaanza kuigiza.
Okay.
Na nilikuwa namwambia kila siku, bwana mimi najua kuigiza, anacheka. Najua kuigiza wewe, wewe acha bwana. Kwa hiyo naenda pale ofisini kwao namkuta anaigiza. Naambia ina maana wewe uamini mimi najua kuigiza, anacheka. Kwa hiyo alivyonionaga kule akaniambia kumbe kweli wewe mjinga mjinga, maana mimi saa nyingine nakuwa chizi chizi.
Okay.
Ananiambia unajua Irene wewe tatizo lako chizi chizi. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuamini kama unaweza ukawa serious kwenye kazi ya kuigiza. Kwa hiyo sikio nimetoka tu zangu mjini, nimepita pale, nimekuta hiyo script ya Oprah. Kwa hiyo bosi wake alivyoniona, kwa nini usicheze Oprah? Ilikuwa hivyo tu. Na ile movie kuna watu wengi ambao walikuwa wanatakiwa wacheze ile movie. Walishindwa, yani walishindwa kuvaa uhusika. Kwa hiyo ikatokea tu hivyo kama bahati tucheza, na mimi nikacheza tena, na mimi ninavyopenda tena nikacheza, yani kama vile ninavyofanyaga siku zote kwamba naenda nacheza na enjoy na nini tena.
Mm. Mm.
Mariam Kanumba ndio hivyo star kipindi hicho, Ray ndio usiongee, nimekaa katikati ya mastaa, we na mimi nataka niwaonyeshe ujuzi. Nikacheza kwa nguvu zote.
Mm.
Ya, kwa hiyo ikaa kama hivyo tu, afu tena nikapewa na hela.
Mm.
Ambayo nikamwambia baba hapa tena hamna kutafuta kazi nyingine, kazi ni hii tu. Kwa hiyo hivyo kwangu ilikuwa kama bahati, kiukweli sijai kuomba rushwa ya ngono. Haijawahi kutokea.
Ah, okay. Huyu anaitwa Tunzo. I say Tunzo ameamua kufunguka hisia zake hapa. Tunzo Njawara anasema mimi napenda ukiigiza unakasirika. Hayo macho yako unavyoyafanya, ningependa tupate siku moja chakula cha mchana.
Wow. Hiyo nimekubali.
Hiyo umekubali. Sasa atakupataje sasa Tunzo?
Wewe ndo utajua jinsi ya kuwasiliana
Kwa hiyo Tunzo inabidi uje hapa tukupeleke kwa Irene aweze kuna ni maana hicho amekubali hiyo siku moja lunch.
kabisa. Lunch kabisa.
Sasa hii inakuwa juu yake juu yako.
Juu yangu.
Juu yako eh. Na umepata ofa kabisa Tunzo. I say, hapo sasa Tunzo mwenyewe akija kwa mfano kama ni mzuri mzuri sasa.
Sasa wewe anakuhusu nini?
Nimetaka kufahamu tu.
Yanahusu mimi na yeye.
Michael Dafa anasema mimi dada, mimi ni shabiki wako namba moja, nakubali pia nakupenda. Je, maisha ya superstar yameathiri vipi mahusiano yako na Mungu?
Na Mungu. Swali gumu.
Mm.
Nani huyo?
Anaitwa Michael Dafa.
Yaani ameuliza swali ambalo sijui, yani
Mm.
swali gumu sana kaniuliza.
Mm.
Kwangu gumu.
Mm.
Kwa sababu amegusa hisia zangu. Yaani naona ameuliza swali la maana.
Mm.
Okay, mimi ni mtu ambaye napenda kusali sana na ni mtu ambaye nina hofu ya Mungu. Lakini kuna vitu kama binadamu sometimes unashindwa kuacha kuvifanya. Mfano, kwenye industry ya movie kuna saa inabidi uongee uongo. Sasa kama tunavyojua kwenye dini zote uongo ni dhambi. Lakini muda mwingi tunatumia kuongea uongo, which is very bad. Moja. Pili, tukicheza movie jinsi ya kuwakilisha ujumbe kwa jamii tunavyovifanya pia havimpendezi Mungu. Kama hiyo kukiss na tunasema kwamba hauruhusiwi kufanya hivyo kama hauko ndani ya ndoa. Kuna vitu ambavyo tunavifanya havimpendezi Mungu. Lakini ndo kazi, tunawakilisha ujumbe, tunafundisha kwa staili hiyo.
Mm. Mm.
Kingine tunakutana na vitu vingi, mfano Sometimes kuna vitu vinakuwa vinakupeleka rest, ndio hiyo mtu unaishia kunywa pombe, unaishia kufanya hivi, lakini vyote hivyo pia vinakuwa havimpendezi Mungu.
Mm.
Na hiyo yote inatokana na hiyo hiyo kazi ya sanaa. Kwa hiyo mimi kama mimi vinaninanili sana,
Mm.
yani vinani disturb, vinanisumbua na uhusiano wangu na Mungu.
Mm. Okay.
Japokuwa karibia inabidi kila siku niamkapo niombe msamaha.
Mm.
Yaani kila siku nikiamka, nikipiga goti nikisali, naomba na msamaha kwa sababu nayoyafanya mengi hayampendezi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, ni jambo ambalo unaweza kulizungumza kwa urefu. Mwishoni atanipeka kwenye mambo ya kiroho hapa nianze kulia, iwe shida.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa swali lake, swali lake zuri sana, lakini ndio hivyo.
Oh, umeokoka?
Of course mimi nimeokoka.
Umeokoka kabisa? Kabisa kabisa. For real? Kwa nini umeokoka sasa?
Nimeokoka kwa sababu nimemkubali. Ukishamkubali Yesu wewe umeokoka.
Eh.
Au kuokoka mimi sijui una maana gani.
Ah, inasema kwamba vijana kuokoka ni ngumu sana.
Watu wanatafsiri kuokoka tofauti na mimi labda navyoona.
Mm.
Unajua watu wanahisi labda kuokoka ni kwenda kanisani kila Jumapili, kuokoka ni kukesha kanisani, kusali ukilia na kugaragara. Kuokoka sijui, yani kila mtu watu wanatafsiri vibaya neno kuokoka.
Mm.
Sasa unaweza ukawa unakesha kanisani kila siku, unaweza ukawa unaenda Jumapili kanisani kila siku na still usiingie peponi.
Mm. Mm.
Kwa sababu unachokitafsiri kwa Mungu ni tofauti na Mungu anavyotaka. You understand?
Mm.
Na Mungu ametuumba kwa naona nimegeuka kwa mhubiri. Mungu ametuumba kwa aina ya tofauti.
Okay.
So mimi naweza nikakaa nyumbani, nikasali nyumbani nikiwa nyumbani na nikamaanisha Mungu akaipokea direct kwamba huyu ni wa kwangu, na wakashangaa mbona huyu alikuwa anafanya hivi lakini kwa nini kaingia, kwa nini?
Mm. Mm.
Wewe hujawahi kujiuliza kwamba kuna watu wanafanya mambo mabaya lakini bado wanabarikiwa.
Yes.
Na kuna watu wanafanya mambo mema kila siku lakini maisha yao bado ni magumu. Kwa hiyo iko hivyo, yani Mungu wanavyomchukulia tofauti sana na watu wanavyofikiri. Kwa hiyo kuokoka ni kumpokea Yesu. Yaani ukishakubali kwamba Yesu ni mwokozi wako, kama mimi nilivyokubali na nikabatizwa, hiyo peke yake imetosha mimi kuwa nimeokoka.
Kwa hiyo tunaweza kuita wewe ni mlokole.
Of course.
For real? Mhm.
Yeah.
Kabisa kabisa. Unamwakilisha Yesu Kristo.
Kabisa kabisa tena, yani mimi sio kuokoka tu, mimi ni mhubiri mzuri sana.
Tupe hallelujah. Tupe japo wimbo mmoja pambio lolote tu, yani kwa kumwakilisha kusema kweli tuamini kwamba kweli tuko kweli na Irene Uwoya hapa.
Tutafungia hiyo tuendelee.
Yaani kwamba ameokoka Yesu.
Sasa nikianza kuimba mapambio hapa, itabidi tuache hii kazi tuanze, nitabidi niingie tena kwenye maombi kwa sababu mimi nikianza kuimba mapambio nazama kwenye hisia, naanza kusali na tutageuka hapa tena kwa kanisa.
Ah? Oh, hamna shida, itakuwa Kikaangoni ya kipekee.
Yes.
Maana tunaanza kuombea watu wanaotazama Kikaangoni kama tumeweza kuwa na nini.
Oh my God.
Labda utupe pambio tu kidogo.
Bana, hebu niache.
I say Irene, tupe tu pambio si.
Nitakupa.
Aya, tupe pambio.
Bana, hebu niache kwanza.
Unakimbia hiyo kitu I say.
Ah, sikimbii, sikimbii.
Aya, huyu anaitwa Dismas Mali anasema kwenye siku za mbeleni una ndoto za kufanya nini au una ndoto za kuwa nani maarufu Tanzania au Afrika kwa ujumla?
Kutoa uigizaji, kuwa mwigizaji bora duniani, kutoa hiyo kiukweli natamani kuwa pastor.
Mm. Mm. Kwa hiyo una ndoto kama za Nay wa Mitego. Maana Nay wa Mitego ametuambia ana ndoto za kufungua kanisa.
I wish, natamani kuwa pastor, yani I wish.
Kwa hiyo unatamani siku moja kufungua kanisa lako hivi ukawa
Kabisa kabisa, na ndo kitu ambacho toka mdogo nilikuwa nakitamani na nilikuwa nakiomba na mamangu anajua, na nilikuwa na uwezo wa ajabu, yani nilikuwa na uwezo hata kuamka saa 8 usiku bila kuamshwa na mtu yoyote, na nikiwa mdogo sana naomba na na uwezo wa kumwombea mtu na mambo yake akanyoka, yani na bado still naendelea kupata hizo ndoto hivyo nini.
okay. Mm.
Kwa hiyo natamani siku moja niwe pastor. I wish.
Sasa unahisi kama ulikuwa una hizo ndoto na unaweza kuombea mtu na mambo yake yakanyooka, kwa nini hujaamua kuendeleza hicho kitu?
Kila kitu kina wakati, huwezi kuforce kitu.
Mm. Huoni kama unajifungia wewe mwenyewe?
Na no, sijifungii na ndo maana naliweka kwenye maombi kwamba natamani kufanya hivi, lakini Mungu anisaidie nisiwe peke yangu, kwa sababu sitaki kucheza na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sitaki kusema nimekuwa pastor na ubiri afu still bado na kuna vitu navifanya, hiyo sitaki. Kwa hiyo unajua huwezi kuwa vuguvugu.
Okay.
Ukiamua kwenda huku inabidi uende huku, ukiwa huku inabidi uende huku, usikae katikati. Sasa nataka kwanza Mungu anisaidie nitoke kwanza kwenye vishawishi vya hii dunia, nisimame kiroho vizuri kabisa, then mambo mengine yatafuata, kwa sababu unapoamua kuwa pastor inabidi uwe kweli, maana wengine wanakuwa wanafanya vitu wana fake. Sasa mimi sitaki kucheza na Mungu, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo sitaki kucheza na Mungu. Kwa hiyo nataka nikisimama nisimama kweli, na hapo tena majaribu tena yanazidi kuwa mengi, kwa sababu upande wa pili pia watakuwa wananijaribu. Kwa hiyo inabidi nisimame kwanza kiroho, siwezi kurupuka from nowhere.
Kwa hiyo useme kwamba kwa hiyo tunaweza ndani ya miaka mitatu, minne, mitano ijayo unaweza tukakuta Irene ni pastor.
Yaani ndo nimeliweka kwenye maombi kama Mungu akinisaidia. Si unajua dunia ya mambo mengi, lakini natamani.
Yaani kwa mfano ukiangalia mapasta hapa Tanzania, yupi ambao unatamani labda kuwa kama yule, ukimwona anahubiri anafanya kazi zake unatamani kuwa pastor kama labda pastor yupi labda kwa mfano hapa Tanzania?
Kwa Tanzania?
Ambaye anakuinspire.
Kwa Tanzania, unajua mimi Tanzania sifuatilii sana mapasta kwa sababu mimi ni Roman Catholic.
Okay.
Kwa hiyo sifuatilii sana mapasta, japokuwa nje nampenda sana Pastor Chris na TB Joshua. Ni watu ambao
Pastor Chris wa Christ Embassy.
Christ Embassy, na ndo sometimes naendaga kusali huko pia. Kama naenda Roman asubuhi misa saa 12, nikitoka naenda Christ Embassy.
Okay, pale Mbezi. But sijakuelewa. Kwa hiyo una dini mbili sasa hivi?
No, sina dini mbili. Dini ni moja tu. Mimi ni Mkristo.
Maana Roman pia unaenda Pentecost.
Yes. Yes.
So which is which?
Asubuhi naenda misa ya kwanza saa 12 Roman Catholic.
Okay.
Nikitoka naenda Christ Embassy.
Okay.
Naenda Christ Embassy kwa sababu pale kuna nikienda Roman na sali tu kawaida misa, nikimaliza narudi nyumbani, lakini pale kuna mafundisho nayapata kwamba uwaga wanafundisha, yani wanaoenda Christ Embassy sio wote ni Wakristo, hadi Waislamu wako Christ Embassy. Na hata ukiona kwa TB Joshua pia Waislamu wapo kule.
Okay.
Kwa kule kuna vitu najifunza, yani wanafundisha jinsi ya kusoma Biblia, wanafundisha jinsi ya kusali, wanafundisha jinsi ya kucommunicate na Mungu, wanakufundisha jinsi ya kufanya maisha yako yasimame kama kuna jambo unalitaka, wanafundisha jinsi ya kufunga. Kwa hiyo kuna vitu vingi najifunza kutoka Christ Embassy, ndio maana napenda kwenda Christ Embassy.
Kwa hiyo mimi nataka hii issue ya pastor imekuwa just like exclusive nzuri sana hivi. Unajua kwamba sipati picha Irene Uwoya sasa ni pastor. Sasa tunasema sasa tunakuwa tunakuita Pastor Irene Uwoya. Tuseme sasa tunazungumzia issue ya wewe kuwa pastor. Matamanio yako ni nini? Kwa sababu mtu unapokuwa una mpango wa kufanya, yani kwamba una ndoto za kufanya kitu fulani, unaweza kuwa usha plan kwamba nitafanya labda hiki nikiwa pastor, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mungu akiniwezesha nikiwa pastor nitafanya hiki, nitafanya hiki. Labda wewe ni nini hayo matarajio katika hiyo?
Kwanza mi na mtazamo tofauti kidogo. Kama nimekwambia mimi niko Roman.
Okay.
Na mara nyingi Roman watu wanaokuja kusali wanasali tu, wakishamaliza misa mtu anaondoka. Yaani mtu mwingine anaenda tu kwa ajili kutimiza wajibu kwamba amefika kanisani siku ya Jumapili, lakini mwisho wa siku anaenda nyumbani hajarudi na chochote kutoka kanisani. Natamani kuwa pastor kufundisha watu kwamba kwenda kanisani, yani kanisa ni jengo, lakini kwenda kanisani ni ile kujumuika na watu kusali pamoja. Sasa ukienda tu kanisani ukasikiliza neno ukaondoka bila kitu kuingia kwenye kichwa chako, unakuwa haujasali. Lakini pia watu wengi sasa hivi wanaenda kanisani kwa ajili ya matatizo. Yaani mtu akishamfika hapa ndo anaanza kutafuta kanisa lilipo, anaenda. Na wengi wanapenda miujiza.
Okay.
Yaani mtu anatamani kwenda kanisani apate miujiza. Mfano naenda kanisani nimeanguka, sitembei tena. Sasa nategemea nikienda kanisani pastor akinishika mguu nisimame dakika hiyo hiyo nianze kutembea au nikimbie. Ndio watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu hiyo. Yaani wanataka miujiza. Yaani wanasahau kwamba kanisani ni jukumu lako kwenda kila siku kama Mkristo, kwamba ni lazima uwe karibu na Mungu wakati wote. Sasa usitegemee kwamba umepata matatizo basi Mungu na yeye akujibu hapo hapo wakati uko na raha zako hujawahi kumkumbuka. Kwa hiyo natamani niwe pastor mwalimu, yani niwe pastor lakini niwe mwalimu, na ndio maana naenda sana kujifunza, yani kufundisha watu jinsi ya kumjua Mungu, kwamba unatakiwa umjue Mungu masaa yote, Sio pale tunapopata matatizo. Na ndio maana watu wakipata matatizo wanaanza kulalamika, mbona Mungu nisaidie, mbona hivi, wakati uko sawa hukuwahi kumkumbuka. Kwa hiyo na yeye anakupa mgongo.
Okay.
Yes, kwa hiyo wengi wanaenda kanisani kupata miujiza, wengi wanaenda kanisani baada ya kupata matatizo, wengi wanaenda kanisani kwa kutegemea kitu fulani Mungu awajibu.
Mm.
Hawaendi kanisani kama, yani hawaendi kanisani kama wajibu wa Mkristo kwenda kanisani kusali kumuomba Mungu.
Mm.
Yaani hawafanyi hivyo, wanaenda kwa sababu. Sasa hiyo ndo siipendi.
Mm.
Natamani nione Mkristo anaenda kanisani kuomba Mungu, kwamba ni jukumu lake kufanya hivyo, kumuomba Mungu na kuelimisha wengine wamfahamu Mungu na kufanya yaliyo mema. Sio kwenda tu kupata miujiza and all that. Kwa hiyo natamani kuwa pastor, lakini mwalimu wa, yani mwalimu.
Kwa hiyo kwa mfano wewe kama ukifungua kanisa lako, sana sana lengo lako itakuwa ni kwa kufundisha watu kwamba mpende Mungu kama Mungu, usipende vya Mungu tu.
Yes. Yes, yani usipende tu Mungu akutendee wewe wakati wewe upende kutenda naye atakaye. Yani unategemea miujiza muda wote. No, no, no. Yani nataka niwe kanisa langu litakuwa ni kanisa la kufundisha na kusali. Hiyo ndo nzuri kwa sababu hata unavyompokea sasa Mungu unavyosali, maombi yanaenda direct, na kuna aina ya maombi, kuna maombi mengine hayafiki kabisa, yanaishia hewani.
Sio kwamba unataka kufungua kanisa kama sehemu ya biashara.
Na ndio maana sitaki kukurupuka.
Mm.
Kwa sababu kama nilikwambia sitaki kucheza na Mungu, kwa sababu siwezi kufungua kanisa Afrikani sehemu ya biashara. Mwisho wa siku wanaokuja pale hawana tatizo, tatizo nitalipata mimi mwisho wa siku. Kwa hiyo sitaki kukurupuka.
Mm.
Na sasa hivi dunia imeharibika, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana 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 sana, vishawishi ni vingi. Sasa kufanya kazi kweli ya Mungu 100% kwamba nimesimama kwa ajili ya Mungu na sio biashara, it's not a joke.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, sio kitu cha kucheza, huwezi kukurupuka. Unahitaji nguvu ya Mungu, yani tena ya ajabu.
Mm.
Na kwa staili hii tunayoishi ni ngumu sana, kwa sababu Mungu naye anakuwa kama anakaa mbali na sisi, kwa sababu na sisi tumekaa mbali na yeye, na dunia inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika kila siku, kila siku.
Mm. Wiki iliyoisha tulikuwa na Neo Mitego Kikaangoni, akasema siku hizi kanisa limekuwa ni kama biashara, maana hata matajiri wengi Afrika wengi ni mapasta. Kwa hiyo akasema yeye pia anataka afungue kanisa kama sehemu mojawapo ya biashara. Nini mtazamo wako kuhusu hili la Neo Mitego
Anataka afungue kanisa kama sehemu ya biashara.
kama sehemu ya biashara?
Ni mtazamo wake.
Mm.
Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachokifeel yeye kwenye moyo wake na anavyofeel yeye, anavyotamani yeye kufanya.
Mm.
Siwezi kupinga mawazo yake, yani mawazo yake. Sasa labda yeye ana kitu chake ambacho anakifikiria ambacho mimi sijakiona, kwa hiyo siwezi kumzungumzia yeye. Au ni mawazo yake na naheshimu mawazo yake.
Okay. Okay.
Na kila mtu ana mawazo yake.
Kwa sasa hilo kanisa kwa mfano unatamani liitwe jina gani?
Hayo yote ni sehemu ya maombi.
Mm.
Ni sehemu ya maombi. Yaani siwezi tu kusema natamani liitwe labda kanisa la Irene au kanisa sijui la nini.
Mm.
Hayo yote ni sehemu ya maombi. Unajua unapofanya kitu cha Mungu, kila kitu kinachohusisha Mungu ndani kinatakiwa kiwe kina maana na ubarikiwa wa kutoka kwa Mungu, kujumlisha na jina.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo unapofungua kitu ambacho kinahusiana na Mungu kama kanisa, hadi jina peke yake tu pia lazima liwe strong ili kupigana na nguvu za giza.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu kusema litaitwa fulani. No.
Okay. Emmanuel Adam anasema, vipi kuhusu ndoa? Unawashauri nini vijana wenzako ambao hawajaingia kwenye ndoa?
Kuhusu ndoa, unajua kila mtu ana mtazamo wake, na ambao wako kwenye ndoa wanasema, nasikia wanasema kwamba wanatamani kutoka na ambao hawajaingia wanatamani kuingia.
Kuingia.
Sasa labda niongelee kwa upande wangu.
Eh.
Mimi na siamini kwamba eti kuingia kwenye ndoa ni tatizo. Sio tatizo.
Eh. Eh.
Tatizo ni umeingia kwenye ndoa kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Yaani nini kimekufanya umeingia kwenye ndoa? Sasa wengi tukiangalia tunakurupuka.
Mm.
Yaani mtu anaweza mmejuana wiki moja, kujuana kwa muda mrefu au kwa muda mfupi haijalishi. Yaani mtu mwingine anaweza kuingia kwenye ndoa labda kwa sababu mtu ana hela.
Mm.
Mwisho wa siku inaenda inaisha ndoa. Mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu hii, lakini mwisho wa siku ukiingia kwenye ndoa kwa ajili ya mapenzi ya ukweli, yani unampenda mtu from your heart, yani kwenye moyo wako kweli kabisa, yeye kama yeye, utadumu kwenye ndoa.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sio kwa sababu.
Mm.
Sio kwa sababu ni fulani, sio kwa sababu ni star, sio kwa sababu ni mfanyabiashara maarufu.
Mm. Mm.
Ikiisha ile, lazima tu, yani lazima utaona kuna kitu kimebadilika, utaanza kumchukia, ndoa itakufa.
Mhm.
Lakini ukimpenda mtu kama mtu, yani yeye kama yeye, ndoa haiwezi kufa kwa sababu upendo bado utaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni vyema kama unataka kuingia kwenye ndoa ukampenda mtu kama mtu, sio mtu kwa ajili ya kitu au kitu kingine ambacho kiko ndani ya huyo mtu. Yeah. Hivyo.
Okay. Mo Ndauka anasema kwamba napenda kukuuliza Irene Uwoya, unatoka na nani kwa sasa baada ya kuachana na Msami?
Sijawahi kutembea na Msami. Msami ni rafiki yangu, nimewaambia, mbona hawataki kusikia lakini.
Unatoka na nani?
Sitoki na mtu.
Oyo Mo Ndauka amekataa kujibu hilo swali, amesema hajakataa, amesema hatoki na mtu. Laurent Mayara anasema utakuwa wapi tarehe 25?
Tarehe 25.
Kesho kutwa kwa ni Jumamosi.
Jumamosi. Nitakuwa wapi?
Yes.
Mungu akipenda nitakuwa nyumbani.
Okay. Naona swali lake linaendelea. Mechi kati ya Simba na Yanga, na unampenda mchezaji gani katika hiyo timu unayoipenda?
Mimi napenda Yanga.
Yes, unampenda mchezaji gani?
Da, sasa hapo kuna mtafaruku.
Tafaruku upi huo sasa?
Kuna watu wa Yanga nawapenda ambao sasa hivi hawapo labda hivyo. Yaani kuna mtafaruku kwa sababu mimi nitakwambia nampenda Ngasa, umeona, nampenda Jerry.
Okay. Jerry Tegeta.
Umeona eh? Yes. Kwa hiyo kuna yani iko hivyo. Ndio maana sitaki
Ambao waliopo sasa hivi. Labda kwa mfano waliopo sasa hivi.
Kwa sasa hivi nampenda yule anaitwa nani Mungu wangu? Ni
Mfungaji yule sana. Msuva.
nampenda Msuva, yes.
Msuva.
Nampenda Awadhi.
Awadhi, okay.
Yeah, wako nawapenda wengi bana, unanipa mtihani.
Afya yani alikuwa anataka kujua tu huyo mmoja.
Wengi nawapenda, lakini kifupi napenda Yanga.
Kwa hiyo sana kati ya okay, Awadhi na Msuva yupi sana?
Wote nawapenda.
Hamna hata mmoja anayemzidi mwingine.
Nawapenda wote tu.
Huyo anaitwa ni pia swali lake lingine bado hajamaliza hilo swali lake, anasema katika hiyo timu unayoipenda ukifungwa hiyo Jumamosi utachukuliaje matukio hayo?
Sasa kwenye mchezo wote kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo matokeo yatakayotokea ni sawa tu, kwa sababu huo ndo ushindani. Huo ndo ushindani. Kwa hiyo tukifunga nitafurahi, tukifungwa
Ushawahi kulia kwa ajili ya kufungwa?
no, sijai kulia kiukweli. Naumiaga lakini sijai kulia.
Ulishafanya kitu gani cha ajabu ulipofungwa?
Kuna siku nilienda mpira, nilikuwa kidogo nimekunywa. Kwa hiyo tulivyofungwa nikamwagia tu watu nani pombe wa Simba. Wanataka kuniua na walivyo Waswahili.
Kwa mashabiki wa Simba ni nini? Kwa Waswahili watu wa Simba.
Waswahili wao wakorofi, wana midomo.
Oye, mimi sijasema, yukasema mwenyewe Irene hiyo.
Wakorofi sana, maneno mengi.
Oye watani kwa ukawamwagia pombe hawakufanya chochote.
Wewe wanataka kunipiga, lakini mwisho wanataka kunipiga.
Na okay.
Ya, lakini mwisho wa siku wakasema mwacheni bwana, mtoto mzuri mwacheni.
Kwa uzuri kwa kusaidia.
Ya.
Okay. Huyu anaitwa Zakaria Noah anasema unachukuliaje kudorora kwa sanaa ya uigizaji?
Kudorora ndo kunini? Kupotea au kushuka.
Kushuka, kupotea na kushuka.
Haijashuka sanaa. Mimi sijui watu kwa nini wanasema sanaa imeshuka. Mimi naona sanaa haijashuka ya uigizaji. Ipo.
Unaona iko sawa?
Iko sawa. Sema tu kwamba kama nilivyosema, watu sasa hivi wameamua kujipanga. Sio kwamba imeshuka. Tumeamua kujipanga kuja kivingine. Sawa sawa bwana. Sio kwamba imeshuka. Na sasa hivi watu wamejipanga tena kwa upande wa tamthilia. Na kama unavyojua, kama tulizoea kufanya movie, ukija kuingia kuhama kuja kwenye kitu fulani, lazima uweke akili yako sana pale, huwezi kukurupuka. Kwa hiyo tumekuja tunajipanga. Alafu jinsi pia ya uuzaji wa movie zetu wa kitofauti. Ndio maana nasema tunakuja tumejipanga. Utakuwa unanunua movie yetu kama unavyonunua umeme kwenye mtandao wote wa simu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tunakuja tumejipanga. Yaani ndio maana nasema haijadolola.
Hata kama kujipanga ina maana mlikuwa mmedorora. Unajua mtu kujipanga ina maana mwanzo hakuwa anafanya vizuri.
Mwanzo kilichokuwa kinatukwamisha ni wizi wa kazi zetu. Yaani mwisho wa siku unatumia muda mwingi, unachoka, afu mapato yanakuwa madogo, alafu wezi wanafaidika. Sasa tulikuwa tunatafuta namna ya kudhibiti hawa watu. Na ndio maana na sisi tukaamua kwanza kutulia, kutafuta namna. Sasa tumeipata, tunarudi.
Namna gani ambayo mmeweza kudhibiti?
Ndio utasikia sasa. Very soon.
Nini ya kwako mwenyewe au Bongo Movie yote?
Sio ya kwangu peke yangu. Inaitwa Barazani, utaisikia hivi karibuni.
Ah, okay. Na hii ndio sasa moja ambayo ulikuwa unaizungumzia, moja ya project zako mwaka huu.
Sio project yangu, hiyo ni project ya Barazani.
Ah, okay.
Yeah.
Mtaweza kuwa mna nandi hivyo. Isaac H Nasari amezungumzia swala la kwamba ulivyotaja wale wanaume ambao wana miili mikubwa na sura ambazo ambayo umesema. Anataka umdokeze je, tasnia ya uigizaji kuwa mbali na tasnia, ameshasema, naona swali lake amerudia huyu. Pia amesema unazungumziaje kuhusiana na swala la madawa ya kulevya?
Nilisema sitaki kuzungumzia hilo swala.
Isaac. Kwa hiyo hutaki hata kuzungumzia kwa namna moja ama nyingine, lakini linakuumiza.
Sitaki. Sio sitaki. Siko tayari kulizungumzia.
Linakuumiza lakini.
Of course linaniumiza sana. Sana sana sana. Lakini siko tayari kuzungumzia. Sitaki kuongea kitu ambacho
Kipi sana kinachokuumiza? Labda kwa mfano nataka kuzungumzia kwenye hiyo, lakini kipi sana kinachokuumiza kuona waathirika au watu wanaoingiza?
naumia kwa sababu madawa sio mazuri. Sio mazuri. Watu wanakufa, watu wanaathirika, watu wana nini.
Ulishawahi kushawishiwa kubeba madawa labda?
Kushawishiwa kubeba haijawahi kutokea.
Okay, au kukutana na marafiki ambao wanatumia wakakushawishi?
No, kunishawishi hapana. Lakini nilishai kumuona wakati niko Cyprus, niliwahi kuona mdada mmoja alikuwa ni mwathirika wa hayo madawa ya kulevya. So niliona alivyokuwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikipendi, kinaniumiza kwa sababu kinarudisha maendeleo nyuma. Kinarudisha maendeleo nyuma hasa ya vijana ambao wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa, lakini pia wanaumiza familia zao, wanaumiza watu wanaowazunguka. Kwa hiyo ni kitu kibaya, ni kitu kibaya, lakini sitaki kukiongelea sana kwa sababu sitaki kukosea, yani sitaki kuongea kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo siko tayari kuliongelea, nikiwa tayari nitaliongelea.
Okay. Tunaendelea. Umesema Loja Kisubi anasema kwa nini wasanii wengi mmepotea sana?
Tumepoteaje sasa?
Sijui mmepotea yani na nini?
Inabidi tuelezee tumepoteaje, mbona tupo?
Kivipi yani mfano labda kwa mfano hujamwambia, labda ungemwambia sijaigiza movie kwa ajili ya hiki.
Sijamuelewa ukisema kupotea, tunapoteaje? Yani tumepotea kwenye njia, tumepoteaje? Yani unajua neno kupotea lina maana nyingi, kuna kupotea nyumba, njia, kuna kupotea maisha, kuna kupotea yani sasa anatakiwa aelezee tumepoteaje. Siwezi kulijibu swali lake mpaka alielezee vizuri.
Ah, okay. Jennifer Odira anasema una miaka mingapi kwa sasa?
28.
28. Okay. Huyu anaitwa Daniela anaulizia nataka kujua maana ya hiyo tattoo yako. Lakini nahisi kuzungumzia ita sijui hiyo hapo nice.
Ipi sasa? Ziko nyingi. Hii nimesema nimeandika nampenda mamangu, babangu, mdogo wangu na mwanangu, lakini nimeandika Kituruki.
Okay. Boniface Marcel anasema utawapendaje wote? Chagua mmoja kati ya Ngasa au Msuva.
Huyo naye nawapenda wote. Siwezi kuchagua mmoja.
Inabidi utaje tu mmoja kati yao. Ngasa, Msuva.
Nawapenda wote.
Wa kwanza. Unajua hata kama katika watoto na namba wote na mtoto wako, lakini kuna wa kwanza na wa pili.
Ngasa.
Ngasa. Ah, I say. Kwa nini Ngasa?
Mshikaji wangu sana.
Ah, kwa sababu ni mshikaji wako. Okay. Ah, huyo Lambo amesema mimi nataka kujua tattoo hapo kifuani ina maana gani, lakini ile ameshatusema, amesema mama yake. Okay.
Huyu hapa ana swali la huyu hapa amesema Rashidi, wewe na Dogo Janja vipi? Tuweke wazi maana sijaelewa jibu lako.
Dogo Janja ni msanii mwenzangu tu. Hamna kingine.
Ambaye ni kama mtoto wako.
Of course kama mwanangu, kama mdogo wangu. Mshikaji hivyo yani, lakini hamna chochote kinachoendelea.
Tuseme kwa mfano kwenye hapa tukiwa tumebakiza dakika 5 tunamaliza za kumalizia. Tuseme hapa kuna maswali ambayo nitakuuliza ya haraka haraka. Tuseme kwamba kwenye tasnia ya movie unaamini kwamba kuna watu wengine ambao wapo tu lakini hawana vigezo vya kuigiza.
Wapo hawana vigezo vya kuigiza.
Yaani kwamba tuseme kuna mtu mwingine tu ameingia kwenye fani lakini yani tuseme hana kile kipaji cha kuwa msanii.
Wapo.
Okay. Unaweza kutuambia ni nani wewe unaona hana kabisa kipaji?
No. Hell no.
Why?
Siwezi.
Okay. Mimi nitakuwa nataja afu unasema yes no, yes no.
Sijui wala hata sinitaji, sitaki.
Kwa nini?
Sitaki, sitaki.
Si unajua unasema hawa ni watu ambao labda wanaharibia soko lenu.
No, no, no.
Kwamba kwa sababu unajua labda mnakuwepo wengi ambao labda mna vipaji, alafu unaona hawako wengine wanaharibia soko lenu.
No.
Hutaki kuwataja? Kwa nini?
Sitaki tu.
Unahisi utaanzisha ugomvi au kitu gani?
No, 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 sitaki tu.
Lakini si wewe ni mkweli.
Of course mkweli, lakini kuna vitu vingine unaviacha tu kama vilivyo.
Hata kama ukimwona anafanya vibaya.
Yaani kuna vitu unaviacha kama vilivyo. No, kwa nini usimpate yeye ukamwambia? Sina haja ya kumzungumza hapa mbele za watu.
Ushawahi kuwafuata wengine?
Kwa hiyo kama naona mimi kuna mtu ambaye hana kipaji, nikijisikia kwenda kumwambia, nitamwambia. Japokuwa bado sijakaa kuangalia vizuri nani ana kipaji, nani anacho. Kiukweli sijakaa kufuatilia. Na hata kama naweza nikawajua baadhi, siwezi kuwataja. Kama mtu unaweza kumwambia akafuata ushauri, akafanya shughuli nyingine sawa, lakini siwezi kutaja.
Nzoji Yobiri Hussein anasema vipi kuhusu Abdul Kiba? Ni mtu wako?
Mshikaji wangu sana.
Mshikaji tu au kuna more than mshikaji?
Mshikaji tu, yani mshikaji tu. Na hiyo ameanza kuongea kwa sababu tu juzi kwenye ile event ya Clouds nilikaa naye tuka snap. Tena yeye ndo alisnap kwa simu yake, akaweka nanili Snapchat, mimi nikaichukua nika post kwenye Instagram yangu. Nikaandika tu I miss you boo. That's it. Yaani ni kitu cha kawaida, lakini wabongo yani kitu kidogo wanataka kukikuza. Ni rafiki yangu tu, ni rafiki yangu, namkubali, ananikubali hivyo.
Okay. Ndio tumalizie na huyu, tumalizie na hili swali la Rugabira Van Gaeri. Anasema swali, mtoto wako anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Krish.
Okay. Alafu pia swali lake la pili ameulizia tena vile vile, kwa nini unapenda wanaume wenye sura mbaya na wewe ni mzuri?
Kwa sababu ananivutia.
Tuseme kwamba pale mwanzo ulituahidia utaimba. Na hapa tunamalizia na hii ni vyema tu walau ukatupa japo kidogo tu watu wasikie sauti yako Irene. Hiyo hiyo sauti yako ambayo umebarikiwa. Na mimi unajua ukiwa kule kanisani unaimba.
Walai sina sauti, usitake Of course sasa nakuwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
Sasa hapa tunamaliza hivi, hata kama ukiingia kwenye ulimwengu wa kiroho haina shida.
Sina sauti bwana.
Hebu tupe chochote yani kidunchu.
Kama nini bana?
Kidunchu kidunchu.
Kama nini?
Kidunchu kidunchu.
Kama nini bana, mimi sijui.
Labda neno moja kwa kuaga mashabiki wako.
Nawapenda sana na wasinichoke, waendelee kunivumilia. Movie inakuja, tamthilia zinakuja, wataenjoy na tutazidi kuleta vipaji vipya, wataona sura mpya, vipaji vya hali ya juu, quality za movie. Yaani watapenda, watapenda. Kwa hiyo wasichoke, na kuna vitu vingine vingi tu vinakuja kwa ajili yenu.
Oya, asante sana mtazamaji wa Kikaangoni. Tushamalizana na Irene Uwoya kama hivyo, japo amekimbia maswali yenu mengine. I hope tutamleta tena wakati ujao. Mpaka Jumatano ijayo. Asante sana kwa kutazama.
Ucheshi kidogo, ucheshi kidogo.
Cheketua, chekecha, chekecha.
Mimi nageuka mi who You. I was like, oh yeah.
Siasa zimo.
Samuel Sita.
Sanaa vipi?
Siangaliagi movie za kibongo. Hapana, siwezi.
Na uzushi kama kawa.
Ai, nendana. Ai bwana, mtu achane naye.
Tunachukiana kwa sababu hatujajuana na hatujuani kwa sababu tunatengana.